Haki ya Mungu dharau. Diamond anamfuta Jux jasho. Diamond. Jux anajifanalia nini? Sema wasanii wetu rafiki yangu wana shida sana. Haki ya Mungu, wewe sikiza mimi. Diamond Platnumz unamfuta jasho Jux. Unamfuta machozi Jux, unamfuta chozi, usimfute Zuchu mpenzi wako. Ndoa ya Jux drama zimekuwa nyingi. Sawa. Maonyesho yamekuwa mengi. Kiki zimekuwa nyingi. Wewe sikiza mimi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, moja ya clip iliyoshangaza baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani wengi mliona wakati mwanamuziki Jux akifunga ndoa pale Nigeria. Jux bwana alikuwa akimwaga machozi na mfutaji wa yale machozi alikuwa ni mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Simba la Simba Dangote ndio alikuwa anamfuta machozi mwanamuziki Jux akifunga ndoa na mrembo Priscilla wa Nigeria, au sio? Lakini pia Diamond alimfuta machozi Jux mbele ya P Square, mwamba kutoka Nigeria, mwanamuziki ambaye amefanya mambo mengi makubwa kwenye kiwanda cha muziki wa Nigeria, au sio? Nikaona nifike hapa nipige mastori na MENEJA Dingano bwana. Nazungumziaje Diamond Platnumz kumfuta machozi Jux? Mbele ya wako ya Jux wako pale, mbele ya wazazi wa Jux, wazazi wa Priscilla wako pale. Kwa hiyo Diamond alikuwa ni msimamizi wa ndoa ya Jux, lakini Diamond wakati hajaoa.
Siku mbili kwa Burna Boy kaliza watu Ulaya pale Marekani, siku mbili watu hawajaenda kulala. Siku mbili watu wanakula show. Yeye ataweza. Wasanii wetu wazuri, wana hela, wana kila kitu. Kibongo bongo. Na kwa Afrika Mashariki hapa, watakimbiza. Sio hizo dunia na hizo Asia bado. Bado kabisa. Kwa hiyo mwambie anatakiwa apambane. Na sio apambane. Na mimi naona time ndio imeshaisha tena. Umri umeshaenda. Sio maana sasa hivi kazi yake ni kufuta futa watu vitambaa tu kwenye harusi. Diamond kweli kumfuta Jux kitambaa harusini? Kweli? Dharau zile bana. Mimi nimeona dharau kinyama. Haki ya Mungu dharau. Diamond anamfuta Jux jasho. Diamond unalipo kwa sekunda na dakika unamfuta Jux jasho. Unataka kutrend unataka nini? Unajua mimi nimecheka sana eti Diamond anamfuta jasho Jux. Hapa na Jux anajifanalia nini? Sema wasanii wetu rafiki yangu wana shida sana. Haki ya Mungu, wewe sikiza mimi. Diamond Platnumz unamfuta jasho Jux. Unamfuta machozi Jux, unamfuta chozi, usimfute Zuchu mpenzi wako. Unamfuta mwanaume mwenzako, mke wake aliyemuoa kazi yake nini pale? Si atakuwa mfute. Wife atakuwa achukue kitambaa cheupe amfute, mume wangu usilie, ndo ndoa ndo harusi. Sawa bwana? Haya, wewe unasimamia harusi afu hujaoa. Sheria gani? Au ndio sheria za Nigeria zinavyosema hivyo? Alafu brother amenikumbusha mbali. Wewe unasimamiaje harusi wewe mwenyewe hujaoa mzinifu? Sema unajua bwana wasanii wetu wanataka kutrend eh? Maisha.
Diamond alimfuta machozi Jux mbele ya P Square.
Yaani kwa nini Diamond amfute machozi Jux? Jux mkeo yuko wapi? Kazi ya mke wake ni nini? Yaani wewe ukiwa kwenye harusi ndio kufuta machozi nani? Mshenga? Si mke wako?
Msimamizi.
Ni msimamizi eh? Chozi. Chozi hawezi kufuta msimamizi kiusalama. Akikutafua macho ama na wivu anakufuta mkeo uliyemuoa. Umesoma? Ndio maana mkeo anakuwa na kitambaa cheupe.
Msimamizi, issue ni kwamba
Msimamizi anakufuta jasho.
kazi ya msimamizi wa harusi yako ni kukufuta jasho na machozi endapo utakuwa unalia ukumbini.
Mwanamke kazi yake nini?
Mwanamke anafutwa na msimamizi mwenzake wa kike.
Ndoa za Kiislamu hatuna mambo hayo. Ndoa za Kiislamu wewe mwanamke uliyechukua hela za watu ndio unafuta, ndio unatumikia jasho lako kuanzia pale pale siku ya ndoa. Sawa. Kwa nini Diamond kaenda kumfuta machozi Jux? Diamond msimamizi akata hajaoa.
Best yake, best yake, best yake.
Msimamizi wa harusi lazima uoe. Kwa dini yetu sisi
Sasa mbona waliidhinisha mwamba aende akamsimamie?
waliidhinisha, sasa wanataka kukiki. Kwa kiki, wanataka kukiki kwa kiki ya pikipiki.
Umesoma?
Wazee wa plug.
Wazee plug kumbe unaelewa. So baba umeona harusi Tanzania pale trend itatrend vipi? Sawa bana. Bwana harusi hajapendeza. Yaani Ommy Dimpoz na Divorce ndio amependeza kwa ujumla.
We.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Dimpoz ndo kapendeza. Kama ndo ameoa vile. Divorce ndo amependeza. Kama wao ndo wameoa vile.
Msanii wa Mtongani, msanii wa Mtongani.
Unasema sijui? Mwamba anatoza hela. Kumbe zile pesa zinatozwa, mwisho wa siku baadaye zinakusanywa na kurudishiwa. Hayo maisha.
Kwani zile pesa zimerudi tena kwa Platnumz?
Ah. Pale mwendo wa dola sio shilingi. Shilingi sawa. Sasa dola wewe ukishatoa dola 5,000, dola pale ukishatoa dola 50,000 tu umeshaumia unajua.
Ngoja. Sasa kwa hiyo
Shilingi tunatoa 5,000, 2,000 2,000, 10,000 10,000 zinaonekana nyingi. Dola 100 ni karatasi moja. Toa zile karatasi 100. Mapigo ambayo yanafanya hivyo. Hiyo pesa inaenda kwa mwanangu. Sio kweli, madrama ni kibao sana. Ndoa ya Jux drama zimekuwa nyingi. Sawa. Maonyesho yamekuwa mengi. Kiki zimekuwa nyingi. Wewe sikiza mimi. Sawa. Ila mwisho wa siku tumuombee Mungu Jux ameoa salama, sio bana? Na mke wake na mimi namerudi naye. Mimi nawaombea tu maisha mengine yaendelee. Sawa. Duka ile kuna kiatu kile ndani. Yeah, nini wanahitaji African boy, sio Africa nini?
hiyo bora.
Hata cheni ipo ndani. Sababu ametuonyesha amevimba pesa alizotoza, atuonyesha ile begi kidogo zile kwa pesa alizotoa mwamba wetu.
Okay, sawa. Lakini ukiona bwana harusi analia mbele ya bibi harusi, yani mbele ya mke wake, yale machozi yanamaanisha nini?
Ukiona bibi bwana harusi analia mbele ya mke wake, ukiona mwanaume anatokwa machozi mbele ya mwanamke, basi kuna kitu umekifuata na hela, hamna kingine. Mapenzi huwezi kulia. Yaani tunaenda kupata shida wote, mnaanzaje kulia? Nafikiria shida zile. Kama tunaenda kupata shida wote, naanzaje kulia PTV mimi? Wewe ukiona mwanaume analia basi ujue kabisa hapo nje hapa amezawadiwa benzi, kazawadi ST, hajawahi kumiliki. Lazima ulie shewangu. Mmepewa nyumba mkakae. Wakati kila siku nyinyi mnapanga. Shewangu ulie.
Analia.
Sasa je, umepewa gari na baba mkwe, bana gari enda kutembelea yeye. Mimi je dingana mwaka chozi hapo. Chozi la kinafiki. Shida yangu gari ile.
Issue ya ndoa za wasanii zimekuwa hazidumu. Shida nini?
Unafiki nimekwambia. Ndoa za wasanii nyingi unafiki. Wanaoana kwa mihemko ya ngono zembe. Wakishachokana kila mmoja anapita hivi.
Lakini umegundua ndoa.
Unazijua ndoa za mihemko? Yaani mmekutana wiki mbili ndoa. Kama Manara. Akana mwanamke hata mwaka hana mwezi tu ametangaza ndoa. Wanawake wanamchuna, wanachukua wanachokitaka, hao wanaondoka zao. Rushaina iko wapi? Zailisa iko wapi? Ruby iko wapi? Umesema sijui? Yes. Yaani iko hivyo.
Sawa. Unaipa muda gani ndoa ya Jux na huyu mwanadada?
Mara nyingi siwezi kuzikosea ndoa za watu, na kila siku ninavyoongea kwenye media mimi ninazungumza mambo binafsi, siwezi kuzungumza. Mimi masuala mambo ya ndoa za watu, hasa ikiwa ndoa, mimi huwaga nawaombea dua na Mwenyezi Mungu awape nguvu, awasimamie. Changamoto kwenye ndoa ziko nyingi. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi siwezi kuwaombea watu eti baada ya miezi mitatu sijui kama mimi siwezi kumwombea mtu baada ya miezi mitatu ndoa itaharibika, kwa sababu mimi sio Mungu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.